Mchungu. Tarehe 20 mwezi wa 5 ndio ilikuwa siku ya mwisho rais wa Cameroon Paul Biya kuonekana hadharani kwenye maadhimisho ya sherehe za kitaifa pale Yaounde.
Ndio. Hadharani, ndio.
Tarehe 7 mwezi wa 7 ikatangazwa kwamba anakwenda kuanza ziara nchini Uswizi, ziara ambayo ilipewa jina la ziara ya faragha nchini Uswizi.
Ndio.
Kuanzia hapo hakuna taarifa mpya ya yeye anaendeleaje na ziara yake, wala yuko wapi, kazindua nini, kakutana nani, kafanya nini, mazungumzo gani.
Unazungumzia rais wa Kameruni hapo.
Wa Cameroon Paul Biya mwenye miaka 93, mpaka anapozungumza sasa hakuna taarifa ya alipo.
Ndio. Ndio.
Upinzani Kameruni wanahoji, serikali inajibu kwamba yupo salama, yupo nchini Uswizi kwenye ziara yake ambayo inaendelea, na wanasema anaiongoza nchi vizuri akiwa ughaibuni.
Umri miaka 93.
93, miaka 40 ya kuiongoza Cameroon,
Na huyo anatajwa kwamba ni kiongozi ambaye amekaa muda mrefu
sio anatajwa ndio kiongozi, na ndio kiongozi mzee duniani, 93.
duniani, miaka 93. Na of course kumbuka miezi michache iliyopita alishinda urais Kameruni. Sasa kumekuwa kuna hoja mbalimbali. Moja ni umri wake. Umri miaka 93, unajua ni miaka 7 kuelekea miaka 100. Sasa watu wengi wamekuwa wakizungumza utimamu wa akili yake, utimamu wa mwili wake na utimamu wa uwezo wake kama rais kuweza kufanyaje kuongoza nchi. Hilo la kwanza. Lakini la pili sasa kuhusu afya yake. Kwa sababu hiyo ziara ya kwenda kufanya ziara binafsi inataja kwamba ni ziara ambayo ameenda kutibiwa kama kiongozi. Wapinzani wamekuwa wakimtaja hivyo kwamba
Japokuwa serikali na msemaji wake wanasema hapa na huyu kiongozi wetu yuko ziarani, anaongoza nchi akiwa ughaibuni, mambo si anaenda huko.
serikali inakanusha na mambo sanaenda, wale mambo yaendi, mambo yanaenda. Sasa inakuonyesha vile vile kwamba namna gani dhana nzima ya succession plan, yani mkakati wa viongozi kuongoza na kujaribu kuweza kufanyaje, kuweza kuachia watu wengine mamlaka. Unajua uongozi bora duniani haupimwi kwa wewe kukaa kipindi kirefu. Unapimwa namna gani kama kiongozi umeweza kuandaa viongozi wengine, kwa sababu tunaamini wewe utakuwepo milele. Umeelewa? Yaani Paul Biya atakuwepo milele, kama vile mtu yoyote atakuwepo milele. Sasa namna gani kama uongozi unapimwa kwenye kuandaa nini? Kuandaa watu. Sasa umri miaka 93, ameongoza takriban miaka 40. Unajua unapozungumzia miaka 40, huyu ni katika kipindi cha wale ambao wanaitwa wakina Hosni Mubarak, wakina Gaddafi ambao walichukua nchi miaka 70 wakaongoza mpaka miaka 2010, 2012 ambao ni miaka 30. Sasa huko mpaka ameendelea mpaka sasa hivi. Umeelewa? Maana ni kile kizazi ambacho kichukua nchi muda mrefu zaidi. Sasa afya yake imekuwa ni hoja msingi sana kwenye siasa za Kameruni. Lakini sasa je, wananchi wapinzani wanasema ataonekana lini na yuko wapi? Umeelewa? Kuna baadhi ya viongozi wanatajwa kwamba wanajaribu kutaka kuendelea kujiimarisha kwenye mamlaka, japokuwa umri wao umewatupa nini? Umewatupa mkono. Kwa Paul Biya ndo anaingia kwenye ile kundi. Lakini alishia kusema Robert Mugabe kwamba mnasema mimi nimekaa muda mrefu mamlakani.
Kundi hilo.
Akasema mbona hujaenda kumuuliza malkia wa Uingereza kipindi kile kabla ya King Charles. Kwamba unaniuliza mimi
Amekaa muda, kwa nini hamuulizi amekaa muda gani?
amekaa muda gani? Kwa sasa hawa ambao wanaitwa viongozi ambao wamekaa muda mrefu wamekuwa wanaweza kujitetea kwamba mimi nimekaa muda mrefu, kamuulize malkia wa Uingereza. Sawa, Au kamuulize mfalme wa Uingereza. Kwa sasa wamekuwa wakijenga hizo hoja kuhakikisha kwamba wanaendelea kujipa mamlaka ya kuendelea kuimarisha mamlakani.
Sawa bana, tusubiri kuona update. Upinzani Kameruni wamekuwa wakihoji kila siku, ukipita kwenye vyombo vya habari vya Kameruni ndio mjadala mkubwa ambao unaendelea kwa sasa, lakini serikali imekuwa ikijibu kila linalosema, wenyewe wanasema tu yuko sawa na anaendelea na ziara yake na atarejea. Kwa hiyo sisi pia tubakie na kauli ya serikali.
Acheni uoga, atakuja rais.
Acheni uoga. Bwana, jana tulikuwa na mjadala hapa kuhusiana na, kuna mtu alinitumia swali anaitwa nani, niliona ujumbe wake usiku sana. Tulikuwa tukijadili hapa na Chakupewa. Chad imetangaza mpango wake wa kujiondoa ICC.
Ndio.
Sasa inakuwa sio nchi ya kwanza. Zipo nchi nyingi zimeanza kufanya hivyo, hususan hizi za magharibi, hizi nyingi zimeanza kujiondoa. Sababu ya Chad ilikuwa ni zile zile, wanadai kwamba Mahakama imejawa na upendeleo. Na jana wakati tunajadili hapa tukawa tunajaribu kutazama, kwa sababu tulizungumza in general kuhusu namna ambavyo inalalamikiwa mahakama hiyo, lakini tukawa tunaangazia ufanyaji kazi wake. Mara nyingi tumekuwa tukisikia kesi zinazopelekwa ICC ni serikali zinashtakiwa. Serikali fulani imefunguliwa kesi, labda wadau wamefungua kesi, lakini serikali ndio mshtakiwa. Kuna mtu kaniuliza swali jana kwamba ukiachana na serikali, nani mwingine anaweza akashtakiwa ICC? Nani mwingine anaweza akapelekwa ICC kwa sababu ya mikataba ambayo ipo? Mfano Tanzania pia tupo kwenye mkataba wa Rome. Nani anaweza akashtakiwa ICC?
Kwanza lazima kwa tuelewe kitu kimoja. ICC tangu imeanza kufanya kazi yake Bwana Mtei mwaka 2002. Unapozungumzia mkataba wa Rome ni mwaka wa 98. Mkataba wa Rome ndio genesis ya ICC, alafu operation yake ikaanza mwaka 2002. Kihistoria ICC imekuwa ikishughulikia na watu ambao wanaitwa high responsible, yani watu wenye mamlaka makubwa na jukumu kubwa kwenye serikali au kwenye nchi. Ndio maana historia ya ICC inaonyesha wameshtakiwa sana waasi wa vikundi labda vya vitu vya kigaidi ambavyo vimetekeleza mauaji dhidi ya binadamu. Wameshtakiwa zaidi wanasiasa, kwa sababu ICC lengo lake inashtaki watu ambao wamefanya crime against humanity, yani uhalifu dhidi ya binadamu. Sasa watu hao wengi wanakuwa wapo kwenye taasisi za kiserikali. Hilo la kwanza. Historia inatuonyesha raia wengi hawajawahi kupelekwa ICC. Inataja kwamba high responsible rank, yani watu ambao wana hadhi kubwa, yani maamuzi yao au matamko yao yanaweza kapelekea watu wengine kufanya nini? Kushtakiwa au kutekeleza dhidi ya uhalifu dhidi ya binadamu. Sawa, ndio mfano mmoja. Kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Joseph Kony. Huyo kwa wakati mmoja hapo ya makundi kule Uganda. Sawa?
Ndio.
Ameshtakiwa ICC. Kuna mtu mmoja anaitwa Rodrigo Duterte, rais wa Filipino. Huyo alikuwa ni rais kuanzia mwaka 2016. Aliongoza operation kali dhidi ya magenge ya madawa ya kulevya. Sasa ile operation yake inasema wanasema kwamba imepelekea maisha ya watu wengi sana kufariki kwa sababu alikuwa anapambana na madawa ya kulevya, wakati huo inataja kwamba alikuwa anafanya ukatili au alikuwa anafanya kinyume dhidi ya binadamu. Sawa? Hapa kuna kesi moja ya Vladimir Putin kuhusu kuwahamisha watoto wa Ukraine kinyume na utaratibu. Sawa? Kuna issue hapo kutokea ya Saddam Hussein. Sasa swali lako la msingi la kujiuliza, watu ambao wamejiondoa ICC sio Chad peke yake. Wamejiondoa Mali, Burkina Faso na Niger. Mataifa haya, mataifa manne. Lakini sasa hoja msingi imekuwa ni kwamba hii ICC hakuna kiongozi mzungu ashakupelekwa. Yaani hiyo ndio hoja msingi. Tangu imeanzishwa hakuna mzungu ashakupelekwa. Wengi ni nchi za Kiarabu, nchi za Kiafrika. Waasi kutoka IDF, waasi kutoka Kongo, Saddam Hussein, viongozi wa Kiafrika mwaka gani? Mwaka 2019 Omar Bashir wa Sudan ule. Kwa hiyo sasa debate iliyokuwa ni kubwa ambayo inasababisha viongozi kujiondoa kwa sababu wanahisi kwamba ICC ina upendeleo. Ngoja nikupe mfano mmoja bwana Mtei. Kwa mfano kuna hapa juzi juzi Israel wamefanya shambulio kwenye shule ya Minabu, zaidi ya watoto 168. Hiyo sio genocide. Hiyo sio genocide. Usiniangalie, hiyo sio genocide.
Nakusikiliza.
Hiyo ni genocide.
Ndio.
Kutokana na tamko la Roma. Vita vya operation ya Gaza, sawa, ambayo imefanywa na Israel kuanzia Oktoba 7 imepelekea mauaji kutokana na tafiti za Umoja wa Mataifa watu 70,000. Sasa hiyo sio mauaji. Okay, twende kule Iraq 2003 kuna mtu anaitwa Tony Blair. Mauaji makubwa yamefanyika. Sasa question ambayo inazungumzwa ICC ni hivi. Kuna watu wanasema kwamba tulikuwa tunatekeleza usalama dhidi ya taifa. Unaelewa? Yani Tunawatafuta Hamas ambao umesababisha Oktoba 7 kwa sababu unatishia usalama wetu. Wakati huo huo unashughulika na huo usalama, unasababisha mauaji ya watu 70,000. Umeona hiyo paradox iliyopo? Haya, unafikiri kwa nini hawa viongozi wa Sahel wamejiondoa? Kwa sababu kumbuka hao wengi wanataka kupambana na waasi. Sasa zile operation zao wakianza kupambana na wale waasi, kumbuka watapelekea mauaji dhidi ya jamii au makabila fulani fulani ambao wamekuwa wakiungwa mkono. Sasa swali lako la msingi ni kwamba je, raia wa kawaida washawahi kushtakiwa ICC?
Na inawezekana.
Historia inaonyesha ICC haijawahi kufungulia mashtaka kwa raia wa kawaida. Kuna mtu mmoja alikuwa
Mikataba inasemaje? Inawezekana.
nakuja huko. Mkataba wa Roma unasema hivi, cha kwanza ni kutambua mahakama ya ICC kwamba imeanzishwa kutokana na mkataba wa Roma, kwa sababu jamii ya kimataifa huwa na tabia ya kukaa kwa pamoja na kutengeneza mikataba ambayo inaitwa ni convention. Sasa ili mikataba hii iweze kuwa responsible, yani iweze kufanywa kazi, inahitajika kuweza kufanyiwa kitu kinachoitwa ratification, yani kuridhiwa. Kuridhiwa maana ni kwamba ule mkataba ambao umetengenezwa na Umoja wa Mataifa, unachukuliwa mkataba unakuja kuingizwa kwenye katiba yako na kwenye sheria zako. Maana ni kwamba unakuwa responsible. Kwa mfano unasikia kuna kitu kinachoitwa tamko la haki za binadamu, Universal Declaration of Human Rights. Maana ni kwamba ni tamko ambalo nchi wanalikubali haki za kibinadamu, haki za kiraia, alafu sasa unachofanya unakuja kuweka kwenye sheria zako. Maana ukienda kinyume na hizo haki, watu wanakuwa responsible kufanya kuwajibika. Na ndio maana unasikia nchi za Kiafrika wamevunja mikataba ya kimataifa. Ushawahi kusikia hiyo hoja? Wamevunja mikataba ya kimataifa, wamevunja mikataba si ya kisiasa, mikataba ya kibinadamu. Hiyo mikataba ilianzishwa kuna nchi yenu? Hapana. Ya jamii ya kimataifa ilikaa, kwa sababu Umoja wa Mataifa jinsi ulivyo huo unatengeneza protokali au itifaki za kimataifa ambao mwisho wa siku unakuja kufanya kitu kinachoitwa declaration. Sasa huu mkataba wa ICC, kumbuka ICC inatengenezwa au inaanzishwa, kulikuwa kuna mauaji ya Rwanda genocide mwaka 94. Alafu kulikuwa kuna mauaji ya wanaoitwa Wayahudi ya Hitler kama unakumbuka. Kwa hiyo akasema kwamba kama tusipoweka sheria ya kuhakikisha kwamba watu ambao wanafanya mauaji dhidi ya binadamu kushtakiwa, sawa eh? Lazima tuweze kutengeneza sheria za kimataifa. Sasa ukitazama raia kuna na maamuzi makubwa kuna nchi, yaani kwa mfano Mchungu na maamuzi gani kuna nchi? Au Exaudi Mtei. Wewe Exaudi Mtei unaweza kuamrisha kama anavyofanya Netanyahu au Trump? Maana ni ngumu. Kwa hiyo wanaposema kwamba unashughulika na high responsible link, yani watu wenye hadhi na wenye majukumu makubwa, hii ndio maana yake. Ndio maana ukiangalia ICC wamepelekwa sana viongozi wa nchi wakuu, kwa mfano labda wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama wamepelekwa kwa historia, waasi wamepelekwa. Sasa hivi wimbi kubwa la watu kujiondoa, especially nchi za Kiafrika, kwa sababu imeonekana imekuwa ina upendeleo, na tumeona juzi aliyekuwa mwendesha mashtaka mkuu wa ICC, sawa Bwana Karim Khan Muingereza, amefanyaje? Wamemfanyia figisu, mimi naita ni figisu, wamemuondoa.
Umeondolewa. Umeondolewa hapa.
Lakini kwa kumalizia, ili muhimu kuelewa, kuna tofauti kati ya ICC na ICJ. ICJ sasa ni mahakama ya haki ya kimataifa. Sasa hapa ni nchi moja inaenda kushtaki nchi nyingine. Umeelewa? Kwa mfano, South Africa wamepeleka kesi ICJ kuishtaki Israel dhidi ya mauaji dhidi ya binadamu. Sawa eh? Lakini sasa hii ICC baada ya kuchukua vinavyoitwa vile ushahidi. Sawa eh? Wanaanza kufanyaje? Wanaanza kufanya ushahidi wao, kufanya uchunguzi wao. Baada ya pale sasa wanaweza na hiyo alifanyiwa nani mwaka 2007 wakina nani, Rais Ruto, nakumbuka Rais Ruto alienda kujibu mashtaka ya ICC. Mwanasheria yake alikuwa ni Profesa Kithure Kindiki ambaye sasa hivi ni naibu rais wake. Umeelewa? Kwa sasa kushtakiwa kwa raia wa kawaida au watu ambao wamekuwa hawana maamuzi makubwa ni vile rare kwenye mahakama ya ICC.
Rea kwenye mahakama ICC. Na wewe pia tuandikie maoni yako kupitia 0683 80 29.